This is the package.
Banange, hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Mimi naitwa Alois Zia Aloy and it's another beautiful day. It's a blue Monday.
Okay.
Comment ça va?
Ça va bien.
Ça va bien.
Okay, sisi leo tumeamua kusalimiana ki Diamond Platnumz, yani kama sava, and this is the package kutoka hapa Lokoma TV.
Yeah.
Huyu hapa ni Alois Zia kama alivyosema, na mimi hapa ni Mr.
Yeah.
D Patrick. Tutakuwa wote kwa pamoja kuendesha hili gurudumu la trending stories, kwa sababu sisi tunakuwa na zile exclusive interview pamoja na trending stories, na leo sisi tumeamua zetu kuja kwenye trending stories kwa sababu inawezekana kutokana na ubizi wa hapa na pale, ile Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili ukawa busy sana, hangovers and stuffs, ukashindwa kupitia mitandao ya kijamii ukapata the full stories and detailed.
Yeah. Yeah.
So sisi hapa tuko hapa kwa ajili ya kukupa wewe full details kuhusiana na vitu mbalimbali vilivyotokea kwa wasanii tofauti tofauti.
That's right.
And of course leo yatatufungulia na story ya kwanza hapa kutoka katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Cha kufanya, subscribe katika YouTube channel yetu hapa ya Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia Instagram kama Lokoma TV.
That's right. Wengi tunafahamu ngoma kama Thinking About You, ngoma kama I Am Out, ngoma kama Level Up, ngoma kama How We Roll Up, ngoma kama Never Ever pamoja na Jay-Z I Bet na ngoma nyingine kali zaidi. Huyu si mwingine ni Sisi aka Ciara.
Yeah.
Everybody, Ciara. Okay. Ciara amedrop ngoma yake nyingine mpya inajulikana kama Run It Up. Run It Up.
Okay.
Amemshirikisha mshikaji mmoja anajulikana kama Bossman. So ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Ciara tayari unaona kuna promotion ya ngoma kali ambayo sasa hivi inafanya vizuri na tayari video tayari imekwisha achiwa and soon nimeona kuna baadhi ya video clip ambazo zinatambaa kwenye Instagram page yake na huko TikTok kuonyesha kwamba tayari una create new video ambayo inajulikana kama Run It Up. So as you know, kwangu mimi itakuwa ni mara ya kwanza namsikia mshikaji anajulikana kama Bossman, but sio dhambi, inaonekana ni msanii wa muda mrefu zaidi.
Yeah.
So kwa Ciara itakuwa ni ngoma yake ya kwanza ambayo amemshirikisha naye. As you know, unahisi kwamba hii ngoma itakwenda ku take over kama jinsi ambavyo ili take over kati ya Ciara pamoja na Chris Brown na ngoma inajulikana kama How We Roll Up. Sasa hatujui, lakini kitu kimoja ambacho najiuliza kutoka kwa Ciara, mbali na kuwa ni mama wa watoto wanne right now, nakumbuka mtoto wa kwanza alipata na Future, and then mtoto wa pili akapata mpili na watatu akapata na Russell Williams ambaye ni moja kati ya wachezaji maarufu sana wa michezo, right?
Yeah, sure.
Na yeah, alipata naye hao watoto, ndo baba wa watoto wake. Lakini Ciara, kwa nini ule mwili mbali na watoto wote hao, lakini bado uko on point?
Yuko pesa, my bro.
Really?
So mwana Zari.
Sio mazoezi. Money, money, money.
Okay, so tukiachana na upande wa Ciara kutokuzeeka pamoja na video yake, mashabiki zake jiandaeni vizuri kabisa kwa ajili ya kupata video kali kutoka kwake. Uzuri wa Ciara, never disappoint. Mashabiki zake wote wanaelewa hilo, yeye kudisappoint hawezagi kabisa, na kama unavyomsikia Loi hapa anakwambia hata kuzeeka ameshindwa, yani kagoma kuzeeka, ataweza kuwa disappoint mashabiki zake. This is now. So, story nyingine bwana ni kuhusiana na Whozu. You know, kila mtu anakuwa na ile historia yake ambayo aliwahi kuifanya shule huko ambayo hata kuja kuisahau.
Yeah.
Inawezekana advance, inawezekana primary au labda hata chuo. Wewe ulifanyaga nini mwenzetu?
Nakumbuka kituko ambacho nishaifanya.
Kituko ambacho ukasema, wow, this is risk na nimeshafanya.
O level. O level nakumbuka nilichelewa shule kwa sababu ilikuwa ile reporting time ilikuwa ni saa 2:30, mimi tayari nimeshaingia darasani. Umeona, kwa hiyo mimi nikawa nimechelewa, nikaenda kama around saa 4 hivi kuelekea kwenye mapumziko.
Woi.
Yes. Kwa hiyo nikaruka ukuta wa shule. Sasa kulikuwa na mwalimu pale akaniona, akaniambia, "Pumbavu.
Come here.
Njoo." Umenielewa vizuri. Kwa hiyo kitu kama hiki hapa.
Yeah.
So yeah, that's the way it is.
Okay. Hiyo ni historia ya Lois Zia, lakini pia kwa upande wa Whozu, yeye ameshare experience yake ambayo aliwahi kupitia akiwa chuo. Yeye unajua Whozu ni mtu ambaye amepata umaarufu katika umri mdogo.
Okay.
Nikisema kwenye umri mdogo, yani yeye yupo chuo tayari ashaanza kujulikana, ma challenge nini, na watu wengi hawajui hili. Whozu yeye amepata umaarufu kupitia challenge hizi za mitandaoni, kucheza cheza nyimbo za wakina Diamond nini and hizo, yuko Yankee Ndo hapo sasa watu wakaanza kumfahamu, oh, Whozu, Whozu, and then boof, Whozu naye sasa hivi ni mwanamuziki.
Yeah.
So Whozu ameshare experience yake ambayo tukio ambalo ameliwahi kulifanya akiwa chuo. Hii ni baada ya kuwa na show Dar es Salaam, alafu yeye akiwa anasoma A Town, ikabidi sasa atoke, yani like Jumatatu inabidi awe katika chumba cha mtihani wa marketing mwenyewe anasema, alafu Jumapili ana show huku Dar. Kwa no way out, ikabidi aje Dar, and then dudu amefika pale saa 2, yani amefika asubuhi and then saa 2 inabidi aingie kwenye mtihani. Yeye akajiamini akasema, ah, isiwe kesi, mimi nitajiongeza tu. Unajua chuo kuna hizi wengine nitatoa kichwani. Akasema wengine nitatoa kichwani. Kuingia kwenye mtihani mazee hajui hata kitu kimoja.
Haiwezekani.
Hata kitu kimoja hajui, yani kila kitu anaona kipya, na yeye alishajipangilia kwamba kila kitu atatoa kichwani. Woi, imagine. Alafu sasa kuna mshikaji alikuwa anamtegemea kwamba amekaa pembeni yake nini atamgelezea, huyo mshikaji kakaza.
Sahihi.
Ile mshikaji unamuita, yani wao watu wanakuwaga noma sana. Yani mshikaji unamuita, oya swali namba 3, anajifanya aoni, anainama namna hii, ageuki, oya.
Noma sana hiyo.
So tuambie na wewe experience yako ambayo labda uliwahi kupitia ukiwa chuo, primary au labda O level, advance, hutokuja kuisahau mpaka leo na ilikufanya uriski sana kwamba bado kidogo tu ungeanguka pabaya.
Yes.
Huyu hapa Whozu yeye amesha experience namna hii.
Kipindi niko chuo nilikuwa napenda sana kutoroka Moshi kuja Dar. Sasa kuna siku nikawa nimetoroka bana. Katika kutoroka nilikuwa nimetoroka Alhamisi. No, nimetoroka Jumamosi afu Jumatatu na mtihani wa marketing. Nikajitania tu, nimekuja Dar kushoot video ya KNK, nakumbuka ilikuwa hiyo. Kwa nafasi sikuipoteza. Kwa hiyo nikaja Dar kushoot. Alafu Jumapili nikarudi na gari la magazeti. Jumatatu nataka niamkie kwenye mtihani. Nikaona hamna noma, mtihani mwenyewe marketing nitatumia akili tu. Sometimes binadamu inabidi utumie akili. Ukitumia akili unaweza ukaua zaidi kuliko hata kucram. Nikaona kazi zangu Jumapili, ngaza zangu magazeti saa 12 papa papa niko Moshi. Nimerudi. Nimerudi mtihani saa 2. Hakuna nilichokisoma, nasema bado nitatumia akili. Nilikuwa na sijui sasa nilikuwa na wazo gani. Nimeingia zangu kwenye mtihani, hakuna nachokijua. Hakuna nachokijua. Basi sasa nikajiweka karibu, nikaona nimeshindwa kujibu, nishindwa kukaa, yani masoko, nishindwa kuelezea masoko. Nikajiweka karibu na mshikaji wangu amesoma soma, huyo ampiga piga piga, alikuwa baba. Nikajiweka karibu. Kila nikimwomba chabu, kila nikimwomba chabu, kila nikimwomba chabu. Nikichungulia hivi naona mzee ameanza na eat the process. Kaona wewe unijui, kaanza kuchapa. Kila swali nachapa tu according to the. Sasa nimekuja kurudisha mtihani bana, ndugu yenu, nikakuta nina 0 ya 15. Unajua test 1 hiyo. Nikasema.
Okay, kama ulivyomsikia anakwambia 0 ya 15, afu test unajua zile kuna zile test 1, test 2.
All right.
Sasa hii test 1 ana 0 ya 15. Sasa mbona singeenda tu.
Noma sana. Alafu ni alikuwa anasomea mambo ya marketing.
Marketing ya, kasomea mambo ya marketing.
Okay, that's nice.
Asema masoko tu.
Kumbe uko vizuri umesoma.
Yeah, kwamba masoko tu, masoko sio vitu vigumu. Ah, masoko.
All right. Tuzetu kwenye story ya tatu, right?
No.
Big shout out to Diamond Platnumz. By the way, kuna kitu kimoja ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu na mimi mwenyewe by the way nilikuwa sikifahamu, ilibidi niingie nimtafute msichana huyu. Huyu msichana anajulikana kama Saweetie ambaye alianza umri akiwa na umri mdogo sana. Sasa hivi ana ngoma yake ambayo amedrop ni kama siku chache nyuma zilizopita, amefanya pamoja na LL Cool J. Ni moja kati ya wasichana maarufu sana kutoka nchini Marekani. Miongoni mwa wasichana ambao amemtunuku Diamond Platnumz kuingia kwenye album yake. Inasemekana hivi, album hii ya msanii mpya kutoka Marekani tayari imekwisha inatarajiwa kutoka na wimbo wa Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha msichana huu utakuwa unajulikana kama Street Love na utakuwa namba 7 kwenye hiyo album. So na kuna wasanii wengine wakubwa zaidi kutoka kwa Marekani ambao wako pia chini kwenye hii album. So hiyo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameandika hivi, anasema, "Yeah, another problem is coming."
Why?
Yeah, so we are ready for this Diamond Platnumz pamoja na binti huyu.
Diamond Platnumz now, you know, Saweetie.
Yes, kwa hiyo we are ready. Na by the way, ukiingia kwenye Instagram na YouTube utaangalia Saweetie featuring LL Cool J, utaangalia ngoma yao mpya sasa hivi ambayo iko on trend.
You know, Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye kazi ya kupeperusha bendera ya Tanzania huko nchi za jirani.
Yeah.
Kama tunavyoona kwa Masava inafanya vizuri sana. And of course sasa hivi anazidi kupata macollaboration mengi mengi kutoka nchi jirani. Na usemi huu alishawahi kusema Faraj, huyu ni mchambuzi wa mambo ya mpira miguu, anachambua sana. Yeye alisema kwamba mtu kama Diamond anamfananisha na Steven Kanumba kutokana na nini? Kwa sababu anaipeperusha bendera ya Tanzania. Katika muda mrefu sana huko nyuma, Kanumba alishawahi kushirikiana na watu wa nchi tofauti kama Nigeria katika movie. Wakati huo movie zetu ndo kwanza zinaanza, lakini tukapata nafasi ya kufanya na wa Nigerian stars. So this was so big.
Yeah.
Cha kufanya ni kumsupport na sio kumwekea chuki. Like tukishamsupport Diamond, mziki unaoenda huko kujulikana sio wa Diamond bali ni wa Tanzania.
Tanzania kwa jumla.
So kucomment nini na nini, kuonesha zile kwamba we appreciate this, inaweza kumpa nguvu Diamond kupata collaboration nyingi zaidi na wasanii wengine labda tofauti.
Ah, sasa hivi ni bang. Absolutely.
Yes.
Yeah, all right.
Okay. Speaking huyo huyo Diamond Platnumz, tuko hapa na story yake kuhusiana na familia yake.
Yeah.
Kila mtu anajua kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amezaa pamoja na Diamond Platnumz, wana watoto wao wawili, Nilan pamoja na Princess Tiffah. Na hivi juzi juzi kati hapa ilitokea birthday ya Princess Tiffah ambayo imefanyika huko nyumbani kwa wazazi wake South Africa, I mean nyumbani kwa mama yake, kwa sababu babake ndo anakaa huko ambaye ni Diamond. So nyumbani kwa mama yake South Africa. So Diamond Platnumz yeye alitaka kumsurprise mtoto wake, lakini surprise hiyo iliminclude hata Zari the Boss Lady, kwa sababu wakati anaenda zake huko South Africa kwa ajili ya kumsurprise mtoto wake Tiffah, yeye hakumwambia hata mama mtu kama nitakuja huko.
Okay.
So amefanya surprise, alimwambia mtoto wake siwezi kuja na kazi nyingi, akamwambia mama yake ambaye ni Zari kwamba siwezi kuja na kazi nyingi, then boom, Diamond huyu hapa kwenye birthday ya mtoto.
Yeah.
Kwa sababu gani? I mean, he wanted to make mtoto wake happy na ili afurahie kwamba siku yake ya kuzaliwa hata babake pia amehudhuria.
Okay.
So shida inaanzia hapa. Mume wa sasa hivi wa mwanamke huyo Zari the Boss Lady amekasirika baada ya kumuona Diamond amefika bila taarifa katika birthday ya mtoto.
Nani huyo? Du?
Shakib. Shakib ndo mwanaume ambaye amemuoa Zari, lakini Shakib anaonekana kuwa na wivu ile mbaya kwa sababu ameonyesha hasira baada ya kushuhudia kwamba mtoto wake, I mean, kama mwanaume, the husband in the house.
Ah, mambo ya shabiki.
Kwani kuna ubaya gani hapo? Eti Loi, hapo kuna ubaya gani kwamba baba wa mtoto ameamua kumsurprise mtoto wake? Kwa upande wangu mimi sijaona kama Diamond amefanya kitu kibaya kwenda kumsurprise mtoto wake, even though hajamwambia Zari, lakini mtu ambaye ilibidi aoneshe hasira ni Zari kwa sababu pale nyumbani kwake. Lakini Shakibu yeye ametumia nafasi kama ya mwanaume kuonesha hasira kwa nini Diamond ameenda nyumbani kwa yeye na mke wake bila taarifa. So Zari yeye amelalamika like, mimi nimeolewa na wewe my dear, nimeolewa na wewe.
Ndo wana surprise.
Kwa nini unahisi labda naweza nikawa na Diamond wakati mimi nikiamua kurudiana na Diamond sasa hivi naweza, lakini sijataka. Na Diamond akiamua kurudiana na mimi anaweza, lakini hajataka. Yeye ana, yes of course.
Ndo alisema hivyo Zari?
Yeye Diamond ana girlfriend wake na Zari ameolewa na Shakib. Yeye mwenyewe ndo mhusika mkuu wa Zari. So kwa nini amefikia hatua hiyo ya kukasirika na nini kuona Diamond kama namna gani vipi yupo insecure?
Du?
Wewe umeionaje hiyo?
Alright. Kumfanyia mtu ndo maana ikaitwa surprise. Kwa maana ya kwamba unafanya kitu bila taarifa kwa mtu, kumshtukiza mtu. Na ukimshtukiza mtu ukishamwambia, maana yake hakuna surprise.
So in that way Shakib ana haki ya kukasirika?
So kwa mimi sidhani angechukulia take it easy kwa sababu si mara ya kwanza. Walishai ku have fun as a family, eh?
Okay. Yeah.
Wakajoin pamoja, walishafanya house party nyingi, you know that, eh?
Hata ni mwenyewe pia Shakibu alikuwepo.
Walishakutana mara kibao, so kila mmoja ananua, yani anajua, yani kila kitu kiko wazi kwamba Zari alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond, so it's so kitu cha kushangaza.
Yeah, sure. So tumsikilize.
Na kilichoenda pale ni kwa sababu alienda kumsalimia mwanaye, so
Mwanaye, yeah, sure. Na kumfanya afurahi kwenye siku yake ya kuzaliwa.
you know that that's the way it is.
You know, siku ya kuzaliwa inakuwa mara moja tu kwa mwaka mzima, imagine. Kwa nini asimfurahishe mtoto wake? So tumsikilize Zari huyu hapa.
Diamond Platnumz, wallahi billahi tallahi, didn't tell me he's coming to South Africa. There's my man, Shakib Lutayo, there's my man. He calls Okolachi, Olinani, Oliwa. You know those O. I swear, us Ugandans, we love the O. Oliwa, Olinani, Okolachi, Okomao, Okomao D, Oko.
Hey, what a
No, we do. Us Ugandans, we love that whole shit. Like the whole shit. Like Oliwa, Olinani, Okomao, Di, Olibichi, like, oh. Like Tifa ali mukubuuza taata we 1 2 3, ah, tewangambye Diamond agenda kujja, biki biki biki.
Aruna.
Ne mwamu naye nze mbadde simanyi Diamond agenda kujja. Ngakwira wayise musajja wo nange nompita. I'm like, I didn't even know he's coming.
Yingira munda, jangu wano munda tuli.
Wallahi billahi tallahi, ladu okunkwira n'abaana bange bonna.
Jangu munda we tuli.
Nabadde simanyi nti Tifa bwe yakubidde abantu abalina essimu ye mu nyumba, like my sons, namuwa amasimu ga my sons, all of them, and then I've got a step brother, I've got a niece, I've got my maid.
Zara, come inside. Eh? Tolina agenda tasobola kuvayo muntu wano muzina.
I actually have two maids, and then I have an au pair.
Ah, leka naawe.
Like with my kids, I have three like assistants for my kids.
Genda, genda, genda wabweru mugende.
So one of them, ne bamuwa password and it's like, oh, blah blah blah.
Genda wabweru mugende. Genda wabweru mugende.
And then my husband started tripping.
Mugamba atume emmotoka ajje.
Wamuwadde essimu, access code.
Omwana Antonio bannange.
Shut up.
Birulwana bulwanira muntu mu kisaawa.
Can you just shut up, GT?
Fuck.
And it's like, oh, one more the access code. Okuyingira wano. I'm like, I don't even know. So Lutaya nagenda on and on, and then he's just saying, yeah, okyayagala tata w'abaana bo, omuwadde essimu n'oyingira wano. Naye nze saamuwadde essimu, naye obuzibu wano we tubeera. Let me tell you something about where we stay. You either enter with a fingerprint, you enter with a face recognition, eraba amaaso go, or you enter with a biometrics.
It's called biometrics, biometrics.
I already said that. Or you enter with like a password or a passcode. Nti Jita agenda kujja ndabeko ku ssaawa esi. So I literally need to put in like so and so is coming to see me from ku ssaawa 4 mpaka ku ssaawa 6. Nentekamu details zo n'essimu yo ne ID number nembiteekamu. Bange ye teyabikiriza. Era wamuyise gwamuyise wano, nze saategedde nti Tatifa agenda nakujja wano. When I woke up in the morning, I'm like, oh, it's our daughter's birthday. Like, she wants this, she wants... Like, he sent me money. I don't want to lie. Let me tell you something. Like, I don't want to fucking lie. Anything that involves his kids, when I want money, he sends it.
Hello?
Kati yaweereza sente za birthday.
Eh, muleka ajje wano. In the house.
So then I told Latifa, like, oh, Papa sent money for your birthday and he sent this much. You can spend this much. You can do ABCD with this much.
Eh, Aruna.
Like, he sent money. One thing for sure, wallahi billahi, nembuuza eno live, musobola n'okubuuza Diamond. Wallahi billahi, nze teyaŋŋambyeko mbu agenda kujja. Naye yampeereza ssente. Muwala wange alina birthday, ayagala kino na kino. Ssente nzikuweerezza.
Okay, kama ulivyomsikia hapo Zari, na wewe drop your comment down, tuambie umeonaje hii issue.
Yeah.
Shakibu ana haki ya kukasirika namna hiyo, au labda Zari ana haki ya kujitetea kama alivyosema, au labda Diamond yeye amekosea wapi?
That's right.
Tuambie hapa chini kwenye comment.
That's right. Okay. Siku ya jana tulipokea taarifa mbaya kidogo ambayo kiukweli sisi imetusikitisha kwa sababu tumepoteza moja kati ya vijana ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye tasnia yetu ya mziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Yeah, sure.
Nazungumzia Mandojo.
Okay.
Ukisikia Mandojo na Domokaya unapata hisia na muziki, hisia zako zinasafiri kusikia kama ngoma ni kupe, wa knock knock na kadhalika.
Wa knock knock.
Utapata hisia ya kusikia gitaa na sauti zao nzuri ambazo zilikuwa zinapenya kwenye masikio yetu, aidha ni kwenye redio ama television.
Yeah, sure.
Sasa ukiona kijana mwenzio anapoteza maisha kwenye vitu ambavyo vina utata kidogo, sitofahamu zimekuwa nyingi kidogo, inakulet down, right?
Sintofahamu zishakuwa nyingi. Yeah, sure.
So hii ni moja kati ya taarifa mbaya sana, na nimeona baadhi ya mastaa ambao wamekuelezea hisia zao kuhusiana na kifo hiki, akiwemo Professor J, Lady Jaydee, watangazaji wa radio pamoja na television, na mastaa wengi kina Mwana FA, AY na watu wengi ambao walikuwa wana hang out na Mandojo,
Yeah. Huku wengi wao wakisema kwamba Mandojo ni mtu poa sana, na sisi hapa kama Lokoma TV tunatoa salamu za pole kwa watu wote walioguswa na msiba huu kwa namna moja au nyingine.
sana sana. Yeah.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, lakini pia Mungu azidi kuwatia nguvu ambao wamefikwa na msiba huu kwa ukubwa zaidi, kwa sababu msiba ni wetu sote wa Tanzania, lakini kuna wale ambao wameguswa kwa namna kubwa zaidi kutokana na yeye alikuwa baba na alikuwa pia na familia anategemewa.
Na msiba huo. That's right.
So May his soul rest in peace.
Yeah.
Mungu azidi kumlaza mahali pema kabisa peponi. Hii hapa ni The Package kutoka hapa Lokoma TV. Usisahau kutufuatilia katika Instagram yetu kama Lokoma TV, lakini pia usiache kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick, napatikana hivyo Instagram. This is Alois Zia.
Yeah. Huh?
Till next time.
Mahomes.
Bye bye.
Have a nice day.
This is The Package.